Tunaanza na taarifa za tanzia ambapo watu watatu wamefariki kwenye ajali ya ndege ndogo katika kijiji cha Kwachocha huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Ndege hiyo ambayo ilikuwa kwenye mafunzo ilipata hitilafu za mitambo na kulazimika kutua kwenye barabara kuu ya Malindi kuelekea Mombasa. Mwendeshaji bodaboda na abiria wake ni miongoni mwa watu waliofariki baada ya kugongwa na ndege hiyo.
Haya ni mabaki ya ndege iliyoanguka na kushika moto katika kijiji cha Kwachocha huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Kulingana walioshuhudia ajali hiyo, ndege hiyo ililazimika kutua katika barabara kuu ya Malindi kuelekea Mombasa inayopakana na uwanja wa ndege wa Malindi na kusababisha maafa ya watu watatu akiwemo mwendeshaji bodaboda, abiria wake na mpita njia.
Ni kama dereva alikuwa anajaribu kuicontrol iende kwa barabara ndio isespindi. Sasa wakati imeshuka chini, kuna mbonda alikuwa anapita, ndio kwanza amepigwa na hiyo ndege ikaanguka chini. Sasa wakati imeanguka chini, wale walikuwa ndani wameniita niende niwaokoe, nikaenda nikafunja ile mlango, ndio nikatoa mwanaume wa kwanza akanisaidia, nikatoa huyo, tukatoa huyo msichana mwingine alikuwa ndani, alafu tukatoa, walikuwa watu wanne, lakini wote tumewatoa na hawakuumia sana. Lakini
Tuliona tu ndege ikiwa ina land kwa barabara kwa highway. So the best thing, nilishuka tu kwa pikipiki na kumwacha mtu mwenye pikipiki aendelee. Na immediately after ameenda, less than 30 seconds ndege ikalipuka. Akaangusha pikipiki na akaanza kukimbia pia yeye.
Kulingana na asasi za usalama, ndege hiyo aina ya Cessna 182 ilikuwa kwenye mafunzo ya kawaida na ilipata hitilafu za mitambo na hivyo kulazimika kutua barabarani.
This airplane was coming from our Malindi airport headed to Wilson Airport, and it had three occupants. We've all seen what happened and it is sad. I want to commend those who are very fast at the scene.
Chie wale wataalamu wa ndege ambao naarifiwa kwamba tayari wako kwa ndege kutoka Nairobi kuja hapa kuweza kuendeleza uchunguzi wa nini ilisababisha ajali hii.
Maafisa wa polisi wanasema uchunguzi zaidi umeanzishwa ili kubaini chanzo kamili cha ajali hiyo iliyotokea mwendo wa alasiri. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.